Wa MbughiTV na leo karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha udondozi wa magazeti. Nami hapa nitakupitisha kwenye kurasa mbalimbali za magazeti siku hii ya leo yaliyojiri hapa studio. Na kwenye kipaza utakuwa nami mtangazaji wako si mwingine ni Oliver Mchilo. Mkononi kwangu hapa na gazeti la Nipashe na gazeti la Zanzibar Leo na gazeti la Mwananchi, lakini pia na gazeti la Majira. Nitakupitisha kwenye kurasa za mbele za magazeti na nitakupitisha kwenye kurasa za nyuma. Nikianza na gazeti la Nipashe, askofu aonya ufisadi wa viongozi serikalini. Nunua nakala yako uweze kujisomea kitu gani kinaendelea. Lakini nikiachana na habari hiyo na kusomea habari nyingine, mwalimu aliyeugua saratani ya kichwa asimulia alivyopona. Habari kamili ukurasa wa 3. Lakini nikiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine. Wakili ataja kilipo kingi vijana 436 wa JKT kuajiriwa. Habari kamili ukurasa wa 2. Nikiachana na gazeti la Nipashe, nashika gazeti la Zanzibar Leo. Dkt. Mwigulu, tuendelee kuliombea taifa amani. Kuna nini? Basi nunua nakala yako ya Zanzibar Leo uweze kusoma na ujue kuna kitu gani ambacho kinaendelea hadi mheshimiwa kutaka wananchi tuendelee kuliombea taifa amani. Nikiachana na habari hiyo, nashika habari nyingine. Afanya ziara ya kushtukiza hospitali wa Mwananyamala. Nunua gazeti la Zanzibar Leo uweze kusoma nakala hiyo. Lakini nikiachana na habari hiyo, nashika habari nyingine. Rais awataka madiwani kusimamia usafi. Habari kamili ukurasa wa 2. Lakini nikiachana na habari hiyo, nashika habari nyingine. Wanadiplomasia wa zamani waikosoa Israeli kuhusu Palestina. Kuna nini kati ya Israeli na Palestina? Basi nunua nakala yako na nenda pale ukurasa kama sijakosea wa 9, unaweza kukutana na habari hiyo. Lakini nikiachana na gazeti la Zanzibar Leo, nishike gazeti la Mwananchi. Habari kuu, maadui wa uhai wa Tanzania. Au ni maadui gani? Basi nunua nakala yako ya Mwananchi. Siri ya operesheni za zimamoto Dar es Salaam, habari kamili ukurasa wa 6. Nikiachana na habari hiyo, habari nyingine, migogoro vigingi umiliki wa ardhi kwa wanawake. Nunua nakala ya Mwananchi utaweza kupata habari kamili. Lakini nikiachana na habari hiyo, hosteli kikwazo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, habari kamili ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine, Lissu kuendelea kujitetea na hatima ya mashahidi, habari kamili ukurasa wa 21. Nikiachana na gazeti la Mwananchi ni kusomea gazeti la Majira. Habari kuu, JNHPP fursa kubwa kiuchumi hapa nchini. Habari kamili ukurasa wa 4. Askofu Trump aje ajionee maendeleo amani nchini. Habari kamili ukurasa wa 4. Lakini nikiachana na habari hiyo, habari nyingine, barabara za Kilindi bado changamoto. Habari kamili ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine, watakiwa kutunza siri za bunifu, kumradhi, watakiwa kutunza siri za ubunifu. Habari kamili ukurasa wa 2. Nikiachana na gazeti la Majira, lakini pia nikitamatisha kurasa za mbele zilizojiri siku ya leo, nikusomee kurasa za nyuma baadhi ya magazeti, nikianza na gazeti la Majira. Habari kuu, Yanga Sports Club JKT Tanzania hatumwi mtoto dukani leo. Leo patashika chanika pale Yanga dhidi ya JKT, nani ataondoka na pointi 3, nani atakuwa mnyonge? Basi si nisiongee sana, nunua tu nakala yako ya Majira kule kurasa za nyuma utakutana na habari hiyo, utaweza kujisomea vizuri. Habari nyingine, kocha Simba afunguka kuhusu kadi nyekundu. Mechi 3, redi kadi 3. Nunua nakala ya Majira uweze kujipatia habari hiyo. Hadi kufikia hapa, msikilizaji wangu, mimi sina la, mtazamaji wangu wa MbughiTV, nikwambie sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoruka hapa hapa ndani ya MbughiTV. Langu jina ni Oliver Mchilo niliyokusomea nakala mbalimbali za magazeti. Tukutane tena siku nyingine, kesho nayo siku nitakuwepo hapa hapa kukujulisha kipi kinajiri na kipi kinaendelea. Asante na kwaheri.